Pata changamoto hii na mara nyingi huwa sipendi kuizungumzia kwa upana zaidi, lakini napenda niweke wazi kwa sababu kuna wengine wanapitia ya changamoto kama ya kwangu.
Mm. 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 Wanapitia changamoto kama hizi.
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro, lakini nimenyanyapaliwa na familia yangu baada ya kupimwa na kukutwa na maambukizi ya HIV.
Mm. Mm. Mhm. Mm. HIV. Mm.
Yeah. Lakini nashukuru Mungu ilinitesa kidogo na mpaka nikaona kwamba sasa kuna kila sababu ya kuliweka kwenye jamii.
Mm. Mm.
Ni ile baada ya kufikia hatua ya baadhi ya ndugu zangu tunapokuwa hususan kwenye upande wa chakula,
Mm. Mm.
Mm.
na huwa tunapokuwa tunakula unakuta mtu anakuja na kuambia huyu usile naye, huyu ni mwathirika atakuambukiza.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Sasa siku moja ikaja kuniuma zaidi pale nilipokuta kikombe nachotumia mimi kunywa maji kimewekewa alama.
Mm.
Ile mimi iliniumiza zaidi, lakini haikuishia hapo.
Mm.
Siku moja tukapata kazi ya kupakia ng'ombe kwenye magari pale kijijini kwetu.
Mm. Mm.
Lakini wananzengo, au nikisema wananzengo maana yake ni baadhi ya wanakijiji, sio wote, baadhi yao wakasema kwamba huyu ana moto bwana, huyu ataweza atatufia huyu.
Mm. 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 Mm.
Yaani kazidi
Yani hata kwenye kazi sasa wanakunyanyapa nyumbani, kwenye kazi.
hata kwenye kazi ni
Mm.
Na labda ilikuwa mwaka gani, unajua eh? Tupate kidogo ka historia, ilikuwa mwaka gani na kipi ambacho kilikusukuma we mpaka ukaenda kupima?
Mimi changamoto hii nimeipata mwaka 2021.
Mhm.
Nakumbuka ilikuwa ni kipindi baba yetu ametutoka, kipenzi chetu wa Tanzania aliyekuwa hayati Dr.
Mm. Mm.
Magufuli.
Okay.
Kipindi hicho ndo mimi nilioa.
Mm.
Mhm.
Sasa nikisema hii sikupenda kuizungumzia, lakini ili kwamba ilete maana nzuri lazima nizungumzie kwamba nilioa bila kupima.
Mm. Yes, ehe. Aha.
Nilioa bila kupima. Watu wengi wa Dodoma wanafahamu, wengi nimekuwa nikiwaelezea kitu hiki.
Mhm.
Nilioa bila kupima, lakini kumbe hapana, tulichukuana.
Mm. Kwa hiyo mlifunga harusi yaso kabisa? Aha.
Nilifanya ule uzembe wa kuzingatia vipimo kama tunavyoshauriwa kwamba vijana tuzingatie vipimo.
Mm.
Sasa kumbe nilikuja kumchukua au kumuoa au kuchukuana, yeye tayari alikuwa kwenye changamoto hiyo.
Mm. Mm.
Sasa
Na hakukuweka wazi.
Na yeye alikuwa anajua lakini.
hakuniweka wazi. Yeye alikuwa anajua kama changamoto hiyo.
Okay? Mm.
Mm.
Sasa baada ya hapo ilinisumbua sana, ilinisumbua kuikubali hali, sio kitu chepesi.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo ilianza ukaanza kuwa mwili kidogo ukawa unaanza kudhoofika.
Hapana, hapo nikiwa mkweli nizungumze kitaalamu, japo sio mtaalamu, lakini kutokana na kansa ambayo naipata, kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi sio kwamba unaweza kuona siku hiyo hiyo.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Mm.
Hapana, unaweza ukata miaka 3, 4, 5, wengine mpaka miaka nadhani 3, 4, 5 bado hujajulikana. Ila tunashauriwa kwamba unapogundulika na maambukizi uanze dawa mapema.
Mm. Mapema.
Kwa mimi
Yani sisi hapa tunachotaka kujua ndugu yetu kwamba tujue kwamba ni kwamba uliumwa tu ukasema ngoja niende hospitali nikafanye check up mwili mzima, ama ilitokeaje mpaka sasa ukaenda hospitali na ukajijua?
Mm. Tuanzie huko eh. Mpaka ukajijua.
Pale ilivyotokea ni baada ya mke wangu
Mhm.
Mm.
kupata ujauzito.
Okay.
Pale sasa unavyoenda hospitali wakwambia uje na mwenza wako.
Mm. Na mwenza wako.
Kwa hiyo tulienda wote, mimi kwa sababu nilikuwa najikubali,
Yes.
Mm.
Mm.
kwangu sikuwa na shida. Lakini majibu yaliyokuja
Ndio.
Mm.
Mm.
na kile nilikuwa nakitegemea ni vitu viwili tofauti.
Mhm.
Sasa pale kujua kwamba nani kamleta mwenzie, hapo ndo kukawa na
Mhm.
Hapo.
shida.
Sawa sawa.
Ila nashukuru Mungu, wa madaktari wa CTC
Mm.
Mm.
hao wamejaliwa kuwa na uwezo wa kuweza kuongea na mtu.
Mm. Wako.
Waliongea naye kwa utaalamu, kwa upole, kwa utulivu.
Mm.
Mwisho wa siku nashukuru Mungu akawa mkweli kwamba alikuwa na changamoto hiyo. Sasa
Aha.
Mm.
namna ya kuifikisha kwangu ndio ilikuwa shida.
Mm. Mm.
Yeah.
Na yeye ukizingatia kapenda tayari.
Okay. Na ya, sasa kukuletea wewe.
Kwamba niko hivi ikawa ni jambo
Mm. Na wakati huo wewe ulikuwa unafanya shughuli gani?
Mimi kazi yangu kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ya naweza kusema ni chief cook, japo sijasomea kwa sababu nilifanya migodi ya GGM Geita kwa mpishi.
Mm. Mhm. Mm.
Nilifanya kazi ya kwa wenyeji wa Tabora wanapajua Meya Hoteli Tabora.
Mhm.
Na hapa Dodoma pia nilifanya kazi kwa Mchaga mmoja, sipendi nimtaje,
Mm.
Mhm.
lakini kwa mazingira pale bungeni.
Mm.
Nilifanya kazi kwake sana kipindi hawajaanza kuvunja vunja.
Okay. Okay.
Mm.
Yeah. Kwa kazi yangu ilikuwa ni mapishi.
Aha. Mm. Kwa hiyo ni mpishi mzuri sana.
Kuvunja vunja ni mpishi mzuri tu, lakini chochote kile na huwa nahofia tu afya yangu ilivyo.
Chakula chochote kile unapika.
Mm.
Mm.
Niona bora nifanye kazi nyingine ya biashara ndogo ndogo kama kuuza nguo, matunda ya.
Mm. Okay. Mhm.
Lakini pia sasa hivi nikiwa kwenye moto mkubwa huwa kifua kinanisumbua.
Mm.
Ah, okay, sawa.